La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, wazee wangu, walimu zangu kina Mzee Ng'andu, mimi nasema ndio walimu zangu kwa sababu ndio sababu ya hapa nilipofikia. Mzee Kai, marehemu Mwalimu Kimea, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Allahumma amin.
Pia na mwalimu wangu mwingine sijajua kama amekuja juzi, nilisikia kwamba alikuwepo lakini hatukuonana, Mashaka, Mwalimu Mashaka ama Mishughuliko, miongoni mwa walimu zangu ambao nimesoma kwao. Sijajua kama yupo leo, hajaja eh? Basi kama mtamuona mumpe salamu zangu.
Imefika.
Wazee wangu wote, wakwe zangu, shemeji zangu na Waislamu wote, japo wengine siwajui majina, maimamu, manaibu imamu, mashehe na waumini mbalimbali ambao tumehudhuria, wakiwepo wageni mbalimbali kwa ajili ya mama yetu ambaye tumemzika siku ya juzi, kwa maana yeye ametangulia. Ndugu zangu, mimi niwaambie jambo moja. Sisi sote hapa mnaotuona na wengine ambao hawapo, wote tumepanga foleni ya kuelekea kaburini, wote. Yaani wote hapa tuliopo na walio nje ya hapa na dunia nzima, wote tunapanga foleni kuelekea makaburini. Lakini makaburi yenyewe hayana utaratibu. Unaweza ukategemea baba yako atakufa urithi, lakini matokeo yako ukafa wewe, baba yako ukamwacha. Kwa hiyo kifo hakina mkubwa wala mdogo. Wapo watoto ambao wanazaliwa wanakufa, hata jua hajaliona anakufa. Na wapo wazee ambao mimi nishashuhudia baadhi ya maeneo, mzee amefiwa na wanaye wote, kabaki yeye peke yake na mkewe. Na wapo wazee ambao wamekufa wameacha watoto wakiwa wadogo, wakawa wengine ni mayatima. Kisheria katika Uislamu, yatima ni yule aliyefiwa na baba yake, ndiyo yatima kisheria. Na hapa leo pia nitapagusa hapa. Lakini ndugu zangu, kama maelezo ya awali waliozungumza mashehe waliotangulia, mimi nasema naendelea kumwombea Mzee Ng'andu, ampe Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wa uchamungu. Amefanya jitihada kubwa sana. Sisi tukiwa wadogo, mimi nimezaliwa kwa Shemshi, nimekulia kwa Shemshi, nimesomea kwa Shemshi. Lakini Mzee Ng'andu jitihada zake mimi binafsi nazifahamu vizuri. Yeye ndio ametuletea walimu. Mimi ni sababu pia kutokea kwa Sheikh Msumbiji. Hata baadhi ya vyuo ambao vilifunguliwa, baadhi ya maeneo mimi nishawahi kuja. Kiwepo kwa Kibomi, kilivyofunguliwa mimi nilikuja pale, ndio wa kwanza kuletwa pale, tukafungua, ila mimi nikatoka. Tulifungua tu. Hayo maeneo ya Maka sijui wapi huko tulikuwa tunakuja kwenye ziara mpaka Maao sijui wapi huko kote hiyo milima, japo sasa hivi nimesahau kulingana ni miaka mingi. Lakini ndugu zangu, harakati za dini hizi si za shehe peke yake wala imamu, kwa sababu muda mwingine mashehe huwa wanathaminiwa kipindi cha misiba na kuozesha. Kweli sio kweli? Kwa kule Dar es Salaam sijajua kwa huku vijijini, bahati nzuri kwa sababu mimi ni mzaliwa wa huku, wazee wetu wa huku wana adabu, wana heshima, haijalishi kwamba huu ni mdogo. Kumbukumbu yangu mimi nakumbuka nishawahi kuondoka na Sheikh Msumbiji kwenda kwa Sheikh Jaha. Sheikh Jaha alikuwa anakaa chini anasoma kwa Sheikh Msumbiji. Mimi binafsi nilikuwa naenda naye na alikuwa ananiita twende. Nilikuwa tunaenda. Japo na umri mkubwa lakini alikuwa anasoma kwa Sheikh Msumbiji, alikuwa ni kijana mdogo. Na Sheikh Msumbiji pia alishawahi kufanya safari, yeye naye kwenda kuongeza elimu kwa mufti wetu wa sasa kwa Mndolwa pale. Tulikuwa tunaenda naye mimi. Anaenda anakaa anachukua vitu kwa mufti wetu. Mimi niseme Tanga tuna bahati kubwa sana. Tumepata mamufti hawa wawili. Kwa hiyo ni ardhi ambayo mimi nimetembea kusema ukweli, karibuni hii Tanzania nzima nimetembea, ukiacha kutoka nje nimetembea mazingira nayaona, lakini katika mkoa wa Tanga ndio mkoa ambao unaheshimiwa kwa watu wenye elimu. Zanzibar nimefanya kazi, lakini wote wanajua Tanga ndio kitovu cha elimu.
Binafsi ni kwamba mimi katika mkoa huu wa Tanga sikufanya sana dawa, hasa maeneo ya nyumbani. Sasa mimi nimefanya Tanga mjini. Tanga mjini nimefanya na nje ya Tanga, bimaana Kilimanjaro, Arusha, kwenda na sehemu nyingine. Sijabahatika sana kufanya kazi ya dawa katika mkoa wangu, hasa maeneo ya nyumbani. Lakini Tanga nimefanya sana. Hata majuzi nilikuwa na mkutano wa kimataifa, niwaalika kutoka nje watu wakiwemo wachungaji, maaskofu. Nilifanya mkutano pale na watu baadhi wameingia katika Uislamu. Mi kazi yangu kweli ni ya dawa. Lakini dawa si kazi yangu mimi binafsi, ni kazi ya Waislamu wote kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul hadhihi sabil ad'u ila Allah ala basira ana wa man tab'ani wa ma ana minal mushrikin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala la Muhammad, anamwambia qul, sema ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadhihi sabil, hii ndiyo njia yangu. Njia gani? Mwenyezi Mungu akaitaja ad'u ila Allah ala basira, nalingania, naita kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi, ala basira, kwa ujuzi wa kweli. Ana mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nafanya kazi, wa man tab'an, na wale ambao wananifuata wafanye kazi hii. Lakini kuna kigezo hapa, ala basira, uwe na ujuzi, kwa sababu kazi ya dawa usiwe na hasira. Ukiwa na hasira huwezi. Kwa mfano mimi dawa yangu huwa nafanya sana wasiokuwa Waislamu. Kwanza haamini Qur'an, hamuamini Mtume, lakini unamuelewesha mpaka aelewe na anaingia katika Uislamu. Majuzi mimi na mtandao mmoja wa YouTube, ukiandika Dawa Online TV katika YouTube unaupata. Kuna nilionyesha Uingereza namna wasiokuwa Waislamu namna wanavyoingia katika Uislamu. Mtu akifungua ataona. Lakini baadhi ya nyumba za ibada zimepungua, lakini misikiti inajaa. Lakini baadhi ya dini zingine watu wanapungua. Hiyo ni live unaona. Wazungu wanaingia katika Uislamu. Lakini baada ya kumsoma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna bwana mmoja anaitwa Sir George Bernard Shaw. Nataka niongee kwa mifano. Sir George Bernard Shaw ni msomi. Baada ya kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri, japo sio Muislamu, akaangalia namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha, kwa sababu mafundisho ya Uislamu hakuna sehemu Mtume kuna kitu kakiacha. Mtume kafundisha hata kwamba ukiwa umelala, ukiamka asubuhi umetundika kanzu pale, usiivae kwanza ikung'ute, inawezekana kuna mdudu. Kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha ukiingia chooni tanguliza mguu wa kushoto, ukitoka tanguliza wa kulia. Ukiingia msikitini tanguliza mguu wa kulia, ukitoka tanguliza wa kushoto. Wanasayansi leo ndio wanagundua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia nini. Lakini sisi tunajua tu labda taratibu ukiingia tanguliza huko. Lakini kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna vitu amelinda. Leo wataalamu wamegundua kwamba ikitokea dharura yoyote, aidha wewe unaingia chooni, kawaida vyoo kuna mashaitani wale wachafu, na maana kuna dua maalum kwamba ukiingia unaingia na dua pale kwa ajili ya kujilinda na wale mashaitani wachafu wa kike na wa kiume. Sasa ukiwa umetanguliza mguu wa kulia, alafu ghafla kumbe yule sheitani anatoka nje, mkakumbana, upepo wake ukakupiga pale, basi ukianguka unaangukia chooni. Kwa nini? Kwa sababu umetanguliza mguu wa kulia. Na wakati unatoka, kama umetanguliza mguu wa kulia tena, yaani umetanguliza mguu wa kushoto, ukikutana naye ndio anaingia, wewe unatoka, wewe umetanguliza wa kushoto badala ya kulia, akikukumba pale unarudi tena chooni, unaangukia chooni. Kwa nini? Kwa sababu wanasayansi wamegundua leo kwamba mwanadamu ana uzito upande mmoja. Moyo wa mwanadamu robo tatu ipo kushoto. Robo tatu ipo kushoto. Hata kama mtu akiangalia katika CT scan, katika baadhi ya vitu ambavyo mfano kama mtu amepiga x-ray, ukiutazama moyo katika mstari unaogawa kifua, robo tatu ipo kushoto. Kwa hiyo upande wa kushoto ni mzito. Kwa hiyo ukiwa umetanguliza mguu wa kulia wakati unaingia, maana yake mbele huko unakokwenda unakuwa kwepesi, lazima uangukie mbele. Ndio maana Mtume swalla salam akasema hapana, badilisha. Unapoingia tanguliza mguu wa kushoto, ili ikija dharura yote, wepesi huko nyuma, uzito huko mbele, utaangukia huko. Ni kwepesi kwa sababu ule uzito tunaangalia sehemu nyepesi ndio unaenda. Kwa hiyo utarudi nyuma. Kwa hiyo yale madhara ambayo yanatokana na sheitani yule huwezi kuyapata.
Na wakati unatoka tanguliza mguu wa kulia, kwa sababu uzito huko kushoto, ukitanguliza wa kulia unakumbana naye uso, uso kwa uso hapo, akukumba upepo hapo, japo humuoni kwa macho, basi utaangukia nje. Umekwepa madhara ya kuangukia chooni. Chooni kuna nini? Ndio maana kuna watu wakianguka chooni madhara yake ni makubwa kuliko aliyeanguka nje. Mtu ana paralyze, anapata stroke, na wengine wanakufa kabisa kama hajawahiwa katika tiba maalum. Haya yote yamefundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nini Mtume swalla salam alichokusudia? Mfano, unaingia msikitini, tanguliza mguu wa kulia. Ikitoka dharura yoyote, pengine labda unaingia, labda imetokea dharura, kuna vita, wakatokea maadui, unafika tu mlango wa msikiti unapigwa risasi.
Takbir.
Wakati unapigwa risasi upo katika hiki kizingiti cha mlango cha msikiti, na ukiwa umepata Mtume swalla salam alichofundisha kwamba tanguliza mguu wa kulia, bado unaangukia ndani ya msikiti. Kama kufa unafia katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati unatoka dharura ikakukuta tena hapo hapo mlangoni, unataka kutoka, kumbe adui anakuvizia, ukapigwa risasi, umetanguliza mguu wa kushoto, unarudi nyuma, unafia katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mafundisho ya Uislamu yamekaa vizuri.
Tumswalie Mtume.
Sasa Dr. ambaye nilimtaja, yeye baada ya kumsoma Mtume vizuri sana akagundua Uislamu, akasema maneno haya, nitayanukuu kama alivyoandikwa katika kitabu chake. Anaitwa Sir George Bernard Shaw. Katika nchi ya Uingereza, mtu anapoitwa Sir ni mtu ambaye amepewa heshima kubwa sana. Akasema maneno haya, nitanukuu tu kwa uchache. Anasema hivi: I have always held the religion of Muhammad in high estimation because of its wonderful vitality. It is the only religion which appears to me to possess that assimilating capacity to the changing phase of existence which can make itself. Akawa anakusudia hivi kwamba hakika mimi nimesoma dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Halo.
Nimegundua katika dini ya Muhammad hakuna mtu ambaye anaweza akatoa mafundisho mazuri zaidi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ah,
Ni Mkristo huyo anazungumza maneno haya, amemsoma vizuri.
Niko kwenye kilio huku, nitatayarisha kesho.
Akasema natabiri ya kwamba kama watu wa dunia nzima watatamani kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam mafundisho yake yaongoze ulimwengu, basi watu wataishi kwa furaha na amani.
Uko Kawe. Ah, basi kesho.
Lakini anasema I predict that tomorrow's Europe will embrace Islam. Akasema lakini natabiri ya kwamba bara la Ulaya watakapomjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wengi watakimbilia katika Uislamu. Ndio maana katika bara la Ulaya leo watu wengi wanaingia katika Uislamu. Haya sasa hivi ni kipindi cha mitandao. Yaani hakuna kitu cha kudanganya danganya, unaeleza kitu na kinaonekana. Kwa mtu akiingia pia katika mtandao huo atawaona watu wanaoingia katika Uislamu. Niseme jambo moja ndugu zangu Waislamu. Kama nilivyosema kwamba kazi ya dawa ni kazi yetu sote, lakini tunatofautiana idara. Kuna wengine wanafadhili, kuna wengine wanasaidia kuwaleta walimu kama kina Mzee Ng'andu, Sheikh Kai ni miongoni mwa watu ambao wamesaidia sana harakati za Uislamu katika maeneo yetu pale. Lakini ndugu zangu, niseme jambo moja. Hakuna kitabu chenye maajabu. Wewe ukitaka kujua hilo, mimi sasa hivi nimebezi sana katika mambo ya kisayansi. Yaani Qur'ani kadri miaka inavyozidi kwenda ndio thamani yake inaongezeka. Na ukitaka kujua hilo, ni kitabu ambacho hakichoshi. Kweli sio kweli? Hakichoshi. Yaani hata ukifungua Qur'ani ukisoma, ukirudi unasoma haichoshi. Chukua gazeti wewe, ukisoma mara moja tu unatupa kule, nafungia mandazi. Tofauti na Qur'an. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kwamba vijana wetu wasome Qur'an. Na mtu akiujua Uislamu vizuri, akajua mafundisho ya Uislamu vizuri, basi jua mtu huyo atakuwa na tabia njema, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, namwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Hakika wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko juu, yani uko juu ya tabia njema. Kwa hiyo wote tunatakiwa tujifunze kwa Nabii Muhammad. Sasa niguse jambo moja. Kwa mfano Sheikh Muhammad hapo aliposimama katika mukadima wake ametaja miongoni aliyotaja ni aya za Mwenyezi Mungu, Surah Ikhlas, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii sura hii ni ya 112, ina aya 4 tu,
Kuno kwa dua kuno kwa.
ina maneno 47, yani ina herufi zile
Ah.
47, ina maneno 15. Katika haya maneno 15 Unapochukua maneno 15, maana yake kuna maneno 7 huku, 7 huku, kuna moja liko center. Unaona? Katika maneno 15 unaposema bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya hesabu mwenyewe utakuta ni maneno 15. Lakini angalia Mwenyezi Mungu aliyowapanga kiufundi. Maana yake maneno 15 lazima kuna neno moja liko center hapa, huku kuna 7, huku kuna 7. Kwa nini Mwenyezi Mungu amefanya hivi? Ni kuilinda Qur'an na kuonyesha ni kitabu chake. Maneno 7 yakoje? Aya ziko 4. Lakini wanachuoni wanatuambia hizi aya 4 Mwenyezi Mungu amezigawa makundi mawili. Ndio maana ikaitwa sura Ikhlas. Haya makundi mawili yakoje? Unaposema qul, sema ya Muhammad, huwa Allahu ahad, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Hii ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu hawezi kuwa zaidi ya mmoja. Allahu samad, kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayestahili kuombwa na kutegemewa. Hakuna mwingine anahitajika hapa. Hizi ni aya mbili za kwanza zimeisha. Lakini aya mbili za mwisho zimekuja na kukanusha. Mpo mabingwa wa nahwa, sitaki kugusa huko. Zimeanza na lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yaani aya mbili za mwisho zote zimekuja kwa kupinga. Lam yalid, hakuzaa, wa lam yulad, wala hakuzaliwa, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Sasa katika haya makundi mawili ya hizi aya, kundi la kwanza, hizi aya za kwanza, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa sema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayestahili kuombwa msaada wa kutegemewa na kuombwa. Hii ni sifa imetimia, haina mashaka wala mtu hawezi kujengea hoja. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hakuzaa, hii inakanusha. Kwa hiyo aya mbili za kwanza wataalamu wakaziita at-taqdis. At-taqdis kwa maana gani? Hizi aya zinatukuza sifa ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Alafu aya mbili za mwisho zikaitwa at-tasbih. Hizi ndio zinamsafisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Lam yalid, hakuzaa. Kwa hiyo ukiwa umezaa ni udhaifu. Mungu hawezi kuzaa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo Mungu anayafanya mengine hawezi kufanya. Haiwezekani leo Mungu awe dereva wa daladala, inawezekana kweli? Au dereva bodaboda, inawezekana? Sio sifa yake. Kwa hiyo lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa hiyo kufanana ni udhaifu, kuzaa ni udhaifu, kuzaliwa ni udhaifu. Sasa maajabu ya hizi aya ni nini? Maana ninazungumza hivi, kuna mwanasayansi mmoja ameingia katika Uislamu baada ya kuiona tu sura Ikhlas ilivyopangwa pale. Akaona haya sio maneno ya kawaida, akaamua kutamka shahada akaingia katika Uislamu. Kwa nini ameingia? Kama nilivyosema maneno 15, kuna neno liko center, neno yaldi limekaa kama mizani hapa. Kuna herufi tatu, kuna ye, kuna lam na da. Sasa lakini cha ajabu, ukitaka uitazame Qur'ani maajabu yake. Qur'ani yote nzima, sura ambayo ina kasra moja ni hii sura Ikhlas. Wewe fungua msahafu mzima, ina kasra hii, na hiyo kasra imekaa chini ya lam. Angalia utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha Qur'ani kitabu ambacho yani hakina wasiwasi. Hata sura ya kwanza kushuka ilianza na kasra. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Iqra imeanza na kasra. Kwa sababu hii sura ya kwanza kushuka sio iliyoanza kupangwa. Hii ni sura ya 96. Lakini pia katika kushuka, yani kupangwa katika msahafu, sura ya kwanza sura Fatiha, lakini imeanza na kasra nayo. Kwa maana gani? Unaposema Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah. Bismillah katika hii sura Fatiha ni miongoni katika ni aya. Ndio maana Mwenyezi Mungu anathibitisha katika sura Hijr aya 88 anasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'anil azim. Kwa hakika wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumekuletea aya 7 zenye kurejewa rejewa. Pia tumekupa Qur'ani nzima. Aya 7 ni zipi? Ni sura Fatiha. Swala haikamiliki mpaka uzisome hizi. Kwa hiyo hizi zinarejewa. Iwe hata tusome kila shehe hapa akisema Al-Fatiha tunasoma Alhamd, wala hatuchoki. Inarejewa rejewa. Hapo kuna vitu vya kisayansi na viacha muda hautoshi. Lakini nilichokusudia hapa ni nini? Mwenyezi Mungu alichokifanya katika yale maneno 15, neno la senta ni neno yaldi. Alafu mwisho kuna maneno 7, mbele kuna maneno 7.
Saba ni nini hapa? Kwa nini Mungu ameweka haya saba kabla ya neno yaldi?